Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ambayo ilikutanisha timu ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya timu ya USM Alger kutokea Algeria, katika fainali ambayo iliweza kuandika rekodi kubwa. Usisahau, kabla ya mchezo huo wa fainali ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Yanga wanatinga fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ndo mara ya kwanza wanatinga fainali katika michuano ya CAF, huku ikiwa timu ya USM Alger ndo timu ya kwanza kutinga fainali kwa timu zinazotokea upande wa Algeria katika kombe la shirikisho, lakini timu ambayo ilikuwa na rekodi kubwa ya kufika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2015, lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika ndio ilikuwa ni timu ya kwanza kutoka Algeria inafika fainali, lakini kwa upande wa Yanga ndio mara ya kwanza nao wanafika fainali katika kombe la shirikisho. Lakini pia timu zote hizi mbili ilikuwa ni yoyote ambaye angechukua kombe hili alikuwa anaandika rekodi kwa mara ya kwanza, na ndivyo imekuwa. Timu ya USM Alger ndio rekodi yao ya kwanza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na kama Yanga nao wangetoa ubingwa basi ingekuwa ni kwa mara ya kwanza Young African wanatoa ubingwa huo. Mambo ambayo yametokea katika mchezo wa jana na mambo mengine ambayo yametokea kabla ya mchezo, basi ni maamuzi tu yanayosubiriwa ya CAF, ni kipi ambacho kitafanyika. Nikukumbushe kwamba siku moja kabla ya mchezo baadhi ya mashabiki wa timu ya USM Alger walivamia hoteli ambayo Young African walifikia kwa kupiga mafataki na makelele kuhakikisha wanaanikiza vurugu ili kuwanyima utulivu wapinzani wao kuelekea mchezo ambao ulichezwa siku ya jana. Ni jambo ambalo nadhani CAF watakuja kulitolea maamuzi. Lakini jambo lingine kubwa ambalo maamuzi ambayo yatatolewa haraka sana ni swala la vurugu zilizofanywa na wachezaji lakini pia na mashabiki wa USM Alger kiwanjani wakati mchezo ukiendelea. Kuna kipindi ambacho mchezo ukiendelea, mashabiki wa USM Alger walipiga fataki na moshi uwanjani hadi mwamuzi wakati kuamua kusimamisha mchezo kwa muda ili moshi upungue, mchezo uweze kuendelea. Jambo ambalo katika sheria na kanuni za soka la Afrika kupitia CAF haya mambo hayaruhusiwi, hasa mafataki ambayo yataondoa hali ya utulivu kiwanjani, hasa kwa mpinzani ambaye hajayazoea mazingira hivyo na vitendo ambavyo sio vya fair play. Ni jambo ambalo lilifanyika zaidi ya mara moja wakati mchezo ukiendelea, huo mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. CAF wamekuwa wakitoa adhabu nzito kwa timu ambazo zinafanya vitendo ambavyo sio vya kiwana michezo, na vitendo ambavyo timu ya USM Alger wameanza kuvitenda juzi tangia Yanga wamefika nchini Algeria, na siku ya jana wakati mchezo ukiendelea waliendelea kuanikiza vitendo vya aina hiyo. Lakini pia jambo lingine ambalo limezungumzwa ni mfumo wa video ya marejeo, yani mfumo wa VAR, Video Assistant Referee, mfumo huo kuweza kuzimwa wakati mchezo ukiendelea, jambo ambalo CAF wanakwenda kulifanyia maamuzi ya haraka, huenda mchezo huo kurudiwa au maamuzi mengine yakaendelea, maana yako matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuendelea wakati mchezo unaendelea, lakini mfumo ambao ungeweza kumsaidia refari katika matukio ambayo hakuyatazama vyema, basi mfumo huo tayari ulikuwa haufanyi kazi. Hakuna tukio hata moja ambalo liliweza kutafsiriwa na mfumo wa VAR ambao umewekwa kwa ajili ya makusudi mazima ya kumsaidia mwamuzi katika matukio ambayo hawezi kuyaona. Ukitazama katika mchezo wa jana, ziko penalty mbili ambazo zilikuwa na utata, lakini mwamuzi alishindwa kuzitoa badala ya kutokuona yale matukio vyema kabisa. Lakini zile penalty ambazo mwenyewe alizitazama vyema tulishuhudia akizifanyia maamuzi, na matukio mengi ambayo yalihitajika maamuzi ambayo yangefanyika baada ya mwamuzi kujihakikishia matukio kupitia mfumo wa VAR, lakini mfumo huo ukashindwa kufanya kazi. Lakini pia tukiachana na vurugu ambazo zimefanyika na mambo mengine ya kuzimika kwa mfumo wa VAR, wapo watu mbalimbali ambao wameanikiza timu za Tanzania CAF, timu za Tanzania na mashabiki na wadau mbalimbali, na kupitia shirikisho la soka la Tanzania inapaswa waripoti matukio mbalimbali ambayo yalifanywa na timu ya USM Alger kwa Yanga katika mchezo ule, maana timu ya Yanga jana walikuwa ndio wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa wanaowakilisha taifa la Tanzania. So yale yote ambayo Yanga Sports Club walifanyiwa jana sio ya kufumbia macho, hasa kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF linabidi lisimame kidete na mambo haya. Sio maneno yangu, ni maneno ya Jemedari Said ambaye anaeleza hilo. Nitaomba kunukuu maneno yake kwa kuyasoma.
Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram huku akiposti video ikionyesha vurugu zilizofanya akiposti video inayoonyesha vurugu zilizofanywa na mashabiki wa USM Alger ambazo zilipelekea mchezo kusimama kwa muda, na chini ameweka ujumbe ambao unasomekana hivi: ni wakati kwa Tanzania kama nchi na wanachama wa CAF kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF kulalamika kwa nguvu zote vitendo kama hivi ama vile vinavyofanyika kwenye hoteli ya Yanga. Nadhani nirudie ieleweke kwamba ni wakati kwa Watanzania kama nchi na wanachama wa CAF kupitia shirikisho la soka la Tanzania TFF kulalamika kwa nguvu zote vitendo kama hivi au kama vile vilivyofanyika kwenye hoteli ya Yanga Sports Club pale Algiers. Yanga wameshughulishwa sana na kukoseshwa utulivu kuanzia kambini kwao, yani hoteli waliofikia na kiwanjani. Tunaweza tusipate chochote kwa maana ya matokeo ya kiwanjani, lakini tunaweza kusikilizwa kwa ushahidi huu na mwingine, kwamba Yanga wanaweza wakawa wameukosa ubingwa kwa sababu ya zile vurugu zilizofanywa. Anaendelea tena kusema hivi: this was unsupporting behavior kutoka kwa mashabiki wa USM Alger na wale walioenda hotelini. Tanzania sasa inaheshimika kwenye mashindano haya ya vilabu Afrika. Tukisema tutasikilizwa tofauti na zamani, tulalamikie upuuzi huu. Ligi namba 5 kwa ubora, timu 4 mashindano ya vilabu Afrika, hatua zilizopigwa na Simba misimu mitano iliyopita na hii ya Yanga, kuna sababu ya kusikilizwa. Hata African Super League na hizo summit za CAF na FIFA hazikuja bure kwa kuwa kuna thamani mbele yao. Tusiishi kinyonge kama zamani, nyakati zimebadilika na sisi kujenga ukubwa Afrika tufanye ujenzi wa hoja shawishi kwa ushahidi. Hizi zimekuwa tabia za timu za Kiarabu sana. Bin Kazumai, the voice of voiceless. Yes, alichokizungumza kina mantiki kwamba kwa hizi vurugu ambazo zimefanyika Watanzania tunapaswa kulalamikia vitendo kama hivi visijirudie. Haiwezekani timu za Kiarabu ndio zio zinafanya vurugu kama hizi. Yanga Sports Club walianza kuondolewa hali ya utulivu katika vyumba vya kubadilishia jezi, unaambiwa hivyo. Yanga Sports Club wamefanyiwa vurugu katika hoteli waliofikia kwa kunyimwa utulivu, wachezaji walishindwa kusinzia muda ambao walipaswa kupumzika, mashabiki wakaenda kuwasha fataki na makelele, kitu ambacho kiliondolea utulivu. Kesho yake uwanjani vurugu zikawa kubwa hadi mambo ambayo yalipelekea mchezo kusimama. Sasa Jemedari Said anasema kwamba kupitia shirikisho la soka la Tanzania TFF na ambavyo ni wanachama wa CAF, basi wanapaswa watumie nguvu ya ushawishi na ushahidi kama huo kwamba timu ya Yanga ilikosa utulivu katika mchezo wa jana ambao huenda iliwagharimu kutokupata matokeo. Kwanza vurugu za kabla ya mchezo zile zilizofanyika hotelini na vurugu nyingine zilizofanyika uwanjani. Yes, ni mambo ambayo kisheria hayaruhusiwi kumnyima mpinzani wako hali ya utulivu katika mazingira ambayo siyo ya fair play. Na hapa yanayosubiriwa ni maamuzi ya CAF. Je, watafanya maamuzi yapi? Tukitazama swala la mfumo wa VAR kutokufanya kazi, nalo ni jambo kubwa sana linaloweza kupelekea maamuzi yoyote. Lakini tukiachana na kuzimwa kwa mfumo wa VAR, bado pia na swala la vurugu za ndani na nje ya uwanja nazo zinaweza kufanya CAF wanatoa maamuzi yoyote. Kwa hili lililotokea, CAF unahisi ni kipi wanastahili kufanya? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.